Makundi makubwa ya nzige wapatao bilioni 360 kutoka jangwani wamevamia maeneo ya Afrika Mashariki, hususan nchini Kenya. Uvamizi mkubwa kiasi hicho wa nzige hapa Afrika Mashariki uliwahi kutokea miaka 25 iliyopita. Kwa Kenya ni uvamizi mbaya zaidi kuwahi kutokea miaka 70 iliyopita, na serikali inatumia takriban dola milioni 5 kupambana na nzige hao ili wasiendelee kusambaa. Kundi moja la nzige hao huko mashariki mwa Kenya lina urefu wa maili 37 na upana wa maili 25 na linaweza kuharibu chakula kwa ajili ya maelfu ya watu kila siku. Nzige hao wa jangwani wanaoaminika kuwa hatari zaidi wameonekana pia kwenye nchi za Somalia, Ethiopia, Sudan, Djibouti na Eritrea. Uganda na Sudani Kusini nazo zipo hatarini kuvamiwa na nzige hao. Nzige hao huhama na upepo na wanaweza kupaa umbali wa kilomita 100 hadi 150 kwa siku. Uvamizi wa nzige wa jangwani hutokea kwa nadra sana katika maeneo ya Afrika Mashariki, ambapo mwaka 2007 palitokea kwa ukubwa mdogo. Hali ya hewa tofauti na mabadiliko ya tabia nchi mwaka jana, ikiwemo mvua kubwa za kati ya Oktoba na Disemba, zinadaiwa kuchangia kusambaa kwa nzige hao. Mkurugenzi wa shirika linalokabiliana na nzige wa jangwani, Dr. Steven Njoka, amesema nzige hao wameteketeza kiasi kikubwa cha chakula na malisho, lakini ukubwa wa uharibifu huo haujafahamika kwa kuwa makundi hayo yanasambaa kwenye mipaka kila siku. Shirika la chakula duniani FAO linadai nzige hao wataendelea kusambaa hadi mwezi wa 6 na hivyo kulifanya litenge kiasi cha dola milioni 70 ili kukabiliana nao. Nzige wa jangwani ni waharibifu zaidi katika aina ya nzige walao chakula sababu ya kasi yao na uwezo wa kuzaliana haraka.